Taarifa kamili mara baada ya aliyekuwa balozi na kuweza kujiuzulu kutangaza rasmi kabisa kwamba nondo atakazoweza kuzitoa, lakini na marekebisho ya siku ya tarehe 18 mwezi huu wa saba, ambapo ataweka sawa yale yote yanayoendelea kama ni ya upotoshaji yanayoendelea kupotoshwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo mara baada ya kuandika barua na kumwekea Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni ujumbe uweze kumfikia na barua ambayo ilienda direct moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na maamuzi ya kuweza kujiuzulu. Sasa ni swala ambalo ametaka kuliweka sawa, ili mradi kama kuna sehemu watu walikuwa hawajaelewa, bali wanaendelea kupotoshwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kimepata kiki na kimepata pia headline ya kuzungumza mara baada ya kuona maamuzi ambayo ameweza kuyafanya. Sasa alichokizungumza na atakachoweza kukisaisha ni kwamba atazungumza na waandishi wa habari tarehe 18, ikiwa ni siku rasmi kabisa ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na Humphrey Polepole, mwamba huyu wa chama cha CCM, akiweza kuzungumza ni kwa nini ameamua kujiuzulu kuwa balozi nchini Tanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo pia linawafanya wasikilizaji lakini pia na wananchi wote mara baada ya kusikiliza nondo za Askofu Gwajima kuweza kuzungumzia ishu yake ambayo aliweza kuiaddress, lakini pia na yale yote aliweza kuyazungumza kwamba amezungumza yote na amekosoa yote, lakini yeye ni chama cha CCM na ataendelea kutumikia chama cha CCM. Kama ni kubanana, na nukuu kauli yake, yani yuko tayari kubanana katika chama cha CCM mpaka kieleweke. Lakini katika swala ambalo alisisitiza nisisahau ni kwamba ishu ya utekaji ataendelea kusema na atasema, na anaomba kabisa kwamba ni swala ambalo yeye hamuogopi mtu yeyote, kwamba itakapotokea kuna mistake yoyote ambayo imetokea ya watu kutekwa, basi yeye Askofu Gwajima amezungumza wazi bila ya hofu kwamba ataendelea kusema na hatomuogopa mtu kuhusiana pia na ishu ya utekaji. Lakini mara baada ya kuzungumza yote, ila aliendelea kukiri kabisa kwamba yeye ni CCM na ataendelea kuwa CCM. Kwa hiyo kwa wale ambao waliamini kwamba labda pengine Askofu Gwajima anaweza akachana na chama cha CCM, basi wamefeli. Yeye kama yeye ataendelea kusimamia haki na misingi ya chama, lakini patakapokuwa na changamoto basi atazungumza kwa upande wake, lakini yeye always anaendelea kuwa ni part of CCM, kuwa sehemu moja ya Chama cha Mapinduzi. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Wewe kama wewe una lipi la kuzungumza ama una lipi la kuweza kumshauri Askofu Gwajima mara baada ya kudai kwamba yeye hatoweza kuachana na chama cha CCM? Tusubiri nondo za mwamba Polepole.